Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku leo tarehe 8 Septemba 2022, Alhamisi ya juma la 23 ya mwaka C wa Kanisa, sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria Mtakatifu. Ujumbe wa Mungu siku ya leo ni juu ya ukoo wa Yesu Kristo aliyezaliwa kama binadamu wengine. Tukiongozwa na ujumbe huo, tumuombe Mungu atujalie kutambua historia na chimbuko la maisha yetu. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 16 na ya 18 hadi 23. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Perezi na Zera kwa Tamari. Perezi akamzaa Esromu akamzaa Aramu. Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii kusema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana. Kutokana na Injili tuliyoisoma hivi punde, tunajifunza kumjua Yesu zaidi, kwa sababu huwezi kumjua na kumpenda mtu ambaye humjui. Ili kumpenda Kristo ni lazima kumjua kutoka katika ukoo wake.
Kama tulivyoona kutoka Abrahamu mpaka Daudi vizazi 14, na kutoka Daudi mpaka utumwani Babuloni vizazi 14, na kutoka utumwani mpaka Yesu ni vizazi 14. Kwetu sisi ni lazima tujue historia zetu vizuri ili kuepukana na changamoto zinazojitokeza katika maisha ya siku hizi. Mfano, watoto wanakuwa lakini hawawafahamu hata babu na bibi zao na tamaduni zao. Siku ya leo pia tunapoadhimisha sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria, tunaona wazi kwamba anatoka katika kabila la Yuda na ukoo wa Daudi na kulelewa vizuri na wazazi wake Joakimu na Ana. Kwa kuzaliwa kwake ulimwengu wote ulijaa mwangaza, kwa kuwa yeye ni mwenye heri ambaye alichaguliwa na Mungu kabla hajazaliwa. Tufahamu kuwa kuzaliwa kwake kuliutangazia ulimwengu mzima furaha, maana kutoka kwake jua la haki lilichomoza, ambaye ni Kristo Mungu wetu. Rejea kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya 2. Hivyo tunajifunza kuwa Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli, na tunapoadhimisha sikukuu ya Bikira Maria tunaamini na kusadiki kuwa Mwokozi anatupenda, na alipokuwa ametundikwa msalabani alimfanya mama yake awe mama wa Yohane. Hivyo tumuombe atujalie kutambulikana kuwa ni watoto wa mama huyo kutokana na maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Joakimu Ipanda wa Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.